Wewe ni nani ambaye unatuzuia njia yetu?
Kijana, kuna chochote kakako alikwambia?
Ndio, aliniambia.
Mimi najua nachokifanya. Mara zote uwaga nachotoa akirudigi bure. Kijana, furaha yangu imerudi kuona hata wewe una furaha. Unaweza ukaenda kijana wangu.
Vipi kuhusu malipo babu? Niambia badala ya kazi nitakulipa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nijue ina gharama ya shilingi ngapi.
Kijana, furaha yangu kuona wewe upo kwenye hali nzuri na salama. Sio wewe, yoyote yule aliyokuwa anapitia changamoto za mateso kwenye hii dunia, mimi napenda nimsaidie awe kwenye hali salama. Uhitaji kulipa kitu chochote. Malipo yako ni furaha yangu mimi. Ukiona furaha yangu, ona kama umenilipa. Nimefurahishwa na kazi niliyoifanya kwako. Pia sitaji malipo yoyote.
Mkuu kaniagiza, mkuu kaniagiza, mkuu kaniagiza. Kazi mnaenda kuifanya, mnaenda kuifanya, mnaenda kuifanya. Chaneni naye mara moja, naye mara moja, mara moja. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo kutakuwa na matambiko, na matambiko. Na sherehe kubwa sana, sherehe kubwa sana, sherehe kubwa sana.
Yangu huyu mwanaume mimi anifai.
Hakufai kabisa katika maisha yako, maana kila unachomwambia hakuelewi.
Mume wangu nampenda jamani, yaani ndio maana tunamvumilia, nampenda, shida ndio ipo hapo. Ningekuwa mimi simpende, labda sina hisia naye, ningeachana naye, lakini nampenda. Ndio hivyo mimi hapa nipo tunamsubiria hivyo hapo, akirudi anajifanya yuko busy, mara sijui kachoka, mara sina nini, hata simuelewi.
Bangwi, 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 bangwi.
Jana wangu, kazi imeshaingilia ruba. Makao makuu imetutaka tufanye sherehe ya matambiko. Najua uwanja wetu unaujua. Tupate amri ya mkuu kuhusu swala ya yule mganga, inabidi tuahirishe. Tutamsikiliza mkuu atatupa mamlaka gani kuhusu kazi hiyo.
Au saa ingine na mwanamke mwingine nje ndio maana anakudharau.
Ah ah, kwa kunichiti sio kweli. Mume wangu mimi najua anavyonipenda, hawezi akanichiti kirahisi.
Ya kufikiria kwenda hospitali.
Yaani sio hospitali, sio wapi, sio ajali. Yaani akirudi hapa yuko busy. Afikirie yani ajali hivyo.
Kubwa. Au unaenda hata kwa mganga.
Yaani labda huko kwa mganga niende mimi kama mimi. Lakini sio niseme niende na yeye. Maana akitoka saa 12 asubuhi anarudi saa 4 ya usiku. Vipi nimechoka, napanda tu kitandani. Sijui anakula wapi, nimetoka. Yaani simuelewi. Yaani labda kwa mganga nyewe mashoga zangu tu mjikusanye mnisindikize basi, lakini msajie kama shemeji yenu atakubali mimi niende naye kwa mganga au hospitali. Karibu mume wangu.
Ndugu, natembea njia mateso, mioyo ya watu imenikata, kila nikianza kuinuka, kivuli cha giza chaniangusha. Usiku silali kwa amani.
Mara mwisho nilikwambia nini?
Sasa mwanangu asema shoga tu, mashoga zangu ngoja kunipigisha story, wewe si hapo huko ndani. Nisamehe tu jamani, shemeji yenu ndio hivyo tena. Ah.
Mume wangu, leo si unashinda na mimi?
Mke wangu, kusema kweli nimekuja tu mara moja, kuna vitu nimevigia. Muda si mrefu naondoka.
Kwani?
Hivi yani nimeolewa, nipo ndani, mi mlinzi wa nyumba, yani sielewi. Mambo yako yaishi.
Kwa nini unasema hivyo mpenzi wangu?
Kila siku, yani kila siku, kila siku umekuwa ni mtu wa kuja na kuondoka, kuja na kuondoka, ukae nyumbani. Mimi nakaa na nani sasa? Kuna muda nakumisi kukaa na wewe.
Mke wangu mwenyewe sawa, napenda sana kukaa na wewe, lakini shida lazima nikupambanie. Lazima nikupambanie, sio kama yani sipendi, yani sipendi kushinda na wewe. Sometimes natamani kukaa na wewe, lakini kuna mambo ya
Nimekwambiaje kuhusu marafiki zako? Na kali nishakukataza kila siku.
Mfanyaje? Marafiki zangu mmemfanyaje hivi mara ngapi nataka mimi ndani nikae peke yangu? Mimi nimekuwa gogo, nimekuwa nini? Hivi mwanaume ni mwanaume aina gani? Mbona mimi shida zangu hujali?
Shida gani wewe, shida gani ambayo unapata humu ndani? Ukitaka hela mimi nakupa, kila kitu mimi nafanya humu ndani. Kila kitu nakuachia. Ukitaka sio hela nini, hela nini zote mimi nakuachia. Shida gani sasa inayokupata?
Hizo wewe ndio unajua wewe ndio shida. Mbona shida zangu mimi kama mwanamke nataka kuzaa na mimi pia nataka niitwe mama, nataka niwe na mtoto. Mbona hujali hizo shida? Mbona mimba zangu mimi mbili zinatoka? Wewe hujali uwazi. Hivyo mwanaume ni mwanaume wa aina gani? Au unataka mimi nisizae? Unataka ukazae nje au vipi? Mbona sikuelewi?
Si muda kama huu unapatikana, lakini
Umepatikana dakika 2 tunataka uondoke.
Kwenye kipindi kichache hichi. Natamani sana kushinda na wewe, lakini ndio hivyo, tukisema tushinde tutakula nini? Sawa mke wangu, usijisikie vibaya sana. Kuna kazi nikimaliza ndio ina keep busy, lakini mambo yatakuwa sawa tu. Tutakuwa tunashinda, wewe mwenyewe utaenjoy sawa. Usijisikie vibaya sana mke wangu.
Nachoka bana.
Tutashinda wote. Au tufanye mpango nikuzalishe uwe anashinda na mtoto. Unaje? Utaki vyote? Nivumilie tu muda mchache tu mke wangu, kuna vitu namalizia, nikimaliza tutakuwa tunakaa wote sawa. Okay.
Sawa mke wangu, lakini sasa kama ungejua yote, kwa nini sasa marafiki zako na walete humu ndani?
Ndio chanzo za hizi mimba kutoka ni marafiki. Marafiki ndio wanatoa mimi hizi mimba.
Sasa wewe unawaamini marafiki zako wote?
Wale marafiki zangu mimi nimetoka mbali kiasi ya kwamba marafiki zangu mimi hawajui tunachofanya mimi na wewe mwenyewe na mume wangu. Wewe mume wangu ndio unayejua kila kitu kuhusu mimi na wewe ndio tunalala wote tunaamka wote. Na kila kitu ananifanyia wewe mume wangu.
Sawa. Sawa, lakini marafiki zako sio unawaamini kama hivyo unaleta mpaka ndani. Unajua muda mwingine
Mume wangu subiri, subiri, subiri. Mimi marafiki zangu lazima niwaamini kwa sababu marafiki zangu wao mbona hawakunifanyia hivyo vitendo tangu nakaa nyumbani. Hivi mume wangu, fikiria watu, yaani wa mashoga zangu wote wana watoto na watoto wanakaa nao wanawafariji hata kama muda nyie wanaume mtakapokuwa bize. Mimi sina mtoto mpaka leo hii, mimba zinatoka tu. Mume wangu hujali uwazi, mimba zikitoka tu basi twende hata kwa mganga wewe ufikirie hata hospitali hata kwenda sijui kujisafisha wewe uwazi hata kidogo. Mume wangu hivi wewe mume wangu mimi au unipendi au mimi hujanichagua mimi kama chaguo lako kama mkeo?
hamna.
Wewe niambie tu basi mimi nijue kama unipendi, maana mimi najua wewe unipendi.
Hapana.
Haiwezekani mimi mimba zote mimi zinapata tu zinatoka, wewe mume wangu nakaa tu yani ufikirie wazi. Mimi na yani mimi mume wangu mimi ile yani ile kwa kweli mimi sikubali.
Basi nyamaza. Sasa tunaongea basi nisikilize.
Ai, babu. Mtu akifunjoni. Chezeni mpira, mtu akifungwa magoli matano makofi.
Tunachenga hapo, tunacheza tobo bao. Mtu akipigwa tobo mikofi.
Angu nazinguana. Bora tucheze gombania goli. Sasa huyu hataki.
Basi baridi. Nini hapo sasa tucheze? Hapo sasa hapo gombania goli ndio itakuwa vizuri.
Gombania goli.
Maana huyu anasema mikofi na mimi nasema mikofi baridi.
Mimi nasema Mimi kipa atakayeshinda atakaa golini.
Baridi. Haya. Kakae kipa sasa magoli yako wapi?
Haraka.
Yana dimba kabisa.
You've been there through it all, been through it all. Just do it again. Now you got to believe, I believe, 'cause you know what it takes to believe in my dream. At the top of your game.
Sawa, unajua nini mke wangu? Sasa kama mwenyewe.
Ndio nimenuna, haiwezekani kila siku mimi tu, kila siku mimi, na mimi nataka niitwe mama vile vile, na mimi kuondoka kazini nibaki naye humu ndani.
Sawa, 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 sawa. Mimi nakupambania kwa sababu nakupenda. Sawa mke wangu.
Mimi bana, mimi sitaki mambo gani kama hayo. Basi hata ungekuwa ukirudi basi hivi unanifariji, lakini ukirudi yani ukirudi unajifanya.
Hamna. Sawa, nisikilize. Mimi nakupambania, sawa, kadri ya uwezo wangu. Maana unaniona kama niko busy sana, niko busy. Mimi nakupambania wewe. Najua faida ya kesho ya kwetu sisi watoto ni ya kwetu. Sio kama nipo kimya. Mimi nahangaika kwa ajili yako. Sawa mke wangu.
Sawa mume wangu unanipambania, lakini basi hata ungekuwa unanifariji. Unajua kabisa mimi tatizo nalipata. Ukirudi kazini unajifanya umechoka tu unalala. Ungekuwa tu basi hata unanifariji na mimi nijisikie raha, nimeolewa na mume wangu ananijali. Kwa hiyo unaona kumjali mwanamke ni kutafuta hela au kunipa mimi hela. Mimi hizo hela zinanipeleka wapi? Mimi nahitaji mapenzi yako mume wangu, lakini mume wangu wewe hujali hata kidogo kuhusu mimi.
Hamna sasa.
Yaani huwazi hata kidogo mume wangu, kwa nini? Au mimi sikutoshelezi?
Hamna,
Basi niambie nijue.
hamna, sio hivyo mke wangu. Mimi nipo kwa ajili yako, sawa? Sawa mke wangu, mimi nakubaliana na yote. Naomba unisamehe. Sawa kipenzi. Sawa. Mami umenuna? Samehe basi. Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Mean it. Now bring it like you mean it, just like you mean it. Olvida lo que vale, juega como tú sabes, como tú sabes. And it's just contagious, you know.
And it never fails.
No, no.
No one's getting tired.
I know. You got that fire. Hey, yo, dream a little higher. Let's go.
Tuna mshindo.
Oh, wangu polisi lete mpira.
Lete mpira.
Taking all that our hearts belong.
Wanaona mpira.
Can't hold on to the past no more. From the dirt and the tears we make
Oh, jamaa vipi huyu?
We are more than flesh and bones.
All the highs and lows, all the tears and the pain.
You've been there through it all.
Chizi mpelelezi wewe.
Just do it again.
Now you got to believe, I believe, 'cause you know what it takes to believe in my dream. At the top of your game.
Feel it, got everything you needed.
Now bring it like you
Rusha huko, rusha huko.
Just like you mean it.
Watu mcheze.
Oh, anakuja wao. Lete mpira. Mpira. Ya.
Pelé, Maradona, Maldini, Romario, Cristiano,
Unajua mdogo wangu analia hapo.
Messi, Mbappe, Salah, Brazil, Uruguay, Argentina, Colombia, US, England, Germany, France, South Africa, España, Mexico, Japan, Korea, Netherlands.
Nyamaza babu.
Wanaona
Wenyewe makaratasi afu nalia nini?
Yule chizi achana naye yule mpira anaenda anatupa tu ule.
Bado tunampigia baba simu tunaambia baba tuletee mpira wa gozi. Baba si yupo mjini. Nyamaza baba.
Tunataka tumpe.
Ndio hatumpi. Nyamaza.
Tumpi.
Hatumpi. Ala akija tunampiga na mibakora kabisa.
Sasa tunacheza karibu bana nyumbani.
Ah, nyamaza. Tuondoke.
Laga tena LAGA FLAVOUR. Ah. Ndugu, natembea njia mateso, mioyo ya watu imenikata, kila nikianza kuinuka, kivuli cha giza chaniangusha.
Ndio mkuu.
Mandhari mazuri sana. Sina mengi sana ya kusema, na muda mchache sana kwenye ile eneo, inabidi tuendelee na sherehe. Ila huyo mnayemuona hapo ni kijana nilomleta aje kuongeza nguvu. Sawa?
Ndio mkuu.
Leo tutafurahia kwa kuwa nimemrudisha kijana wenu aje kuendelea kazi na nyinyi. Baada aliondoka huyu ataziba pengo lake.
Usiku silali kwa amani, ndoto za hofu zanitesa, nalia kimya ndani ya moyo, nikimwomba Mungu aniokoe. Wamenichoma kwa maneno, wamenitupa kwenye uvuli wa majaribu.
Ila huyo ana nguvu zaidi yenu. Sawa?
Ndio mkuu.
Sasa wakuu, nachowaomba kitu kimoja, muwe naye sambamba.
Ndio mkuu.
Kuhusu vitu vyote, kafara zote, huyo atashiriki na nyinyi.
Sawa mkuu.
Na ana nguvu zaidi yenu. Tuendelee na sherehe zetu.
Sawa mkuu.
Sasa kijana, Tupe songe kidogo tukiwa tunazunguka hapo.
Ndio mkuu.
Mungu atanitoa salama, uchawi hawezi kunimaliza, giza hali
Leo ni siku ya furaha yetu.
Ulele waje wa mayoka, ulele waje wa mayoka, mbalo kambalo bebele, ulele waje wa mayoka, ulele waje wa mayoka, ulele waje wa mayoka, ulele waje wa mayoka, mbalo kambalo bebele, ulele waje, ulele waje wa mayoka, ulele waje wa mayoka, mbalo kambalo bembele, ulele waje wa mayoka, ulele waje wa mayoka, ulele waje wa mayoka, ulele waje wa mayoka, mbalo kambalo bembele, ulele waje wa mayoka, ulele waje wa mayoka, wa mayoka, mbalo kambalo bembeleza, ulele wa, ulele waje wa mayoka, ulele waje wa mayoka, mbalo kambalo bembeleza, ulele waje wa mayoka, ulele waje wa mayoka, ulele waje, mbalo kambalo bembeleza, ulele waje wa mayoka, ulele waje wa mayoka, ulele waje wa mayoka, mbalo kambalo bembeleza, ulele waje, ulele waje, ulele waje, mbalo kambalo bembeleza, ulele waje, ulele waje.
Safi vijana, safi vijana, nimefurahi sana kwa siku ya leo. Baada ya kutoka huzuni wa msiba wa vijana wenu, leo nimeamua kuwaongezea mtu mwingine na nimefurahi, tutafanya kazi kwa nguvu kubwa. Sawa?
Ndio mkuu.
Sawa?
Ndio mkuu.
Hakuna huruma, hakuna kumwangalia huyu ni nani. Mchawi anakuwa katili kumuua mwanawe. Sawa?
Ndio mkuu.
Angalia yoyote wa kumuua, angamiza upate cheo chako. Sawa?
Ndio mkuu.
Sina mengi vijana wangu, mimi nakwenda, ila naamini kazi mtafanya vizuri na tutaongeza watu zaidi ya hawa. Mimi nakwenda.
Sawa.